Za walio wengi hapa, hata mimi nimeguswa sana, hasa kitendo cha mama mjamzito anapokwenda kujifungua anatozwa fedha 200,000, 150,000, wakati mpaka 300,000. Hilo kwa kweli nimesikitika sana, nimelipokea kwa masikitiko makubwa sana. Hili nitaliongelea kwa wizara husika, kwa maana ya Wizara ya Afya, kwa sababu Wizara ya Afya lengo kubwa mama mjamzito, mtoto kuanzia mwaka mmoja ama kuanzia mwaka 0, si ndio, mpaka miaka 5 wanatibiwa bure. Lakini kitendo cha kusema mama mjamzito aache kufikiria uchungu unaomsumbua na kumwomba Mungu wake kwamba Mungu naomba unisaidie nijifungue salama, aanze kuwaza fedha za kusema akajifungue. Hili serikali ililiona sana, na ndio maana walisema mama mjamzito kujifungua ni bure, gharama za kujifungua ni bure. Lakini nimesikitika sana kwamba mnatozwa fedha. Nitaenda kulisemea hili, naamini itakwenda kutatuliwa, lakini kwa sababu serikali yenyewe ndiyo iliyotamka hili na watendaji wanafanya ndivyo sivyo, inatakiwa sana tusimame. Unajua watendaji hao ndio wanaoifelisha, wanakifelisha Chama cha Mapinduzi, ambapo unajua serikali hii inafanya kazi ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mtu yeyote anapokwenda kinyume na ilani ya Chama cha Mapinduzi anaiangusha serikali. Na sisi hatutakuwa tayari kuangushwa kwa serikali eti kwa sababu mama ambaye ni Mheshimiwa Rais ndio ameshika nchi, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni mtu analegalega kazini. Sitakuwa tayari. Sitakuwa tayari. Na nilipenda sana hivi tunavyoniambia, nimefurahi sana mbunifu yule mama amesema anakwenda hospitali, anahisi, anafikiria kama anaumwa, lakini kumbe anataka tukujua pale wanafanya nini, lakini kumbe haumwi. Hili swala la watendaji wa umma wanapotaka kuiangusha serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, hatutakuwa tayari. Hatutakuwa tayari kwa sababu mtendaji huyu, mtumishi wa umma, anapokwenda tofauti na ilani ya Chama cha Mapinduzi, anakwenda kuiangusha serikali yetu ambayo ni ya Chama cha Mapinduzi, si ndio? Sasa hatutakuwa tayari kukubali hili. Na hili nimelipokea, na ina maana ni mahala pengi, na mimi nitakuja nifanye vile ninavyoweza, kwa maana niende hospitali yoyote ama popote, hata ofisi yoyote, kuangalia utendaji kazi unakwenda sawasawa na utaratibu ama wanafanya tofauti. Tukilipata hili nalifikisha mahala husika. Unajua yamkini mtu mwingine anafanya kazi kwa mazoea, mtu mwingine amechoka, hajui kwamba kuna watu wengi wasomi wako huko hawana kazi, wanaomba usiku na mchana wapate ile kazi, lakini mtu mwingine anacheza na kazi. Wanasema chezea mshahara lakini sio kazi. Katika hili hatutakuwa tayari. Naahidi kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wetu na Amiri Jeshi Mkuu, tutakusaidia kwa nguvu zetu zote kuzisimamia hizi ofisi ambazo zinakwenda kuteketeza ama kuiangusha serikali ya awamu ya 6 ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Wanawake hoye! Nimefurahi sana, mmeniibulia hili, limenipa uelewa mkubwa wa kwamba ndio natembelea ofisi zetu za umma. Asante.
Wajumbe kama ifuatavyo. Moja, mwenyekiti uliuliza kwamba kama kaya iko mbali, yaani kaya iko hapa Mbalizi, lakini kuna watoto ambao labda wako Ileje, kuna watoto labda wako Malila kule Ilembo, hawa watoto tunawafenyeje? Sawa? Hawa watoto tunachokuwa tunakifanya, tunapiga kaya kama kaya iliyoko pale kwanza. Sawa? Baada ya hapo hatutampa kitambulisho chake cha wale watoto ambao wako mbali. Tutampa kitambulisho chake huyu ambaye tumemkuta pale nyumbani kwake. Baada ya hapo wale watoto wakishakuja, tutawapiga nao picha, tutampa na kitambulisho, tutaingiza kwenye mfumo moja kwa moja. Kwa nia haina shida. Sawa? Kingine amesema kwamba mjumbe mmoja alisema kwamba kama yeye anaishi na mama yake ambaye ni bibi mno. Sawa? Anafenyeje? Na bima imetutaka kwamba hawa watoto ambao wako chini ya umri wa miaka 18 ndio ambao wanaweza kufanyeje? Wanaweza kukatiwa hii bima. Sawa jamani?
Kwenye swala la mfumo halitufungi moja kwa moja kuwaingiza hawa watoto ambao wako kwenye hawa watu wazima ambao anaishi nao pale. Tunaweza tukamfanya mmoja akawa mkuu wa kaya na mwingine akawa ni mtoto. Sawa jamani? Lakini kingine, usumbufu katika vituo vya afya vya kutolea huduma. Ni kweli hili tunapata usumbufu kama mjumbe hapa ameongea kuhusu hospitali ya Ifisi. Sawa? Ni kweli ni malalamiko yako mengi katika halmashauri yetu. Kwingine huku wanatoka vizuri kwenye zahanati, kwenye vituo vya afya wanatoka vizuri. Lakini wanapofika pale hospitali ya Ifisi wanapata hiyo changamoto. Sawa? Bado tunaendelea kuwashauri na kuwaambia kwamba jamani, hizi bima kwa mujibu wa serikali, kwa sababu hapa kuna mkono wa serikali, wahudumie wananchi wetu. Sawa? Lakini kitu kingine ambacho ametoa mjumbe ni suluhisho la kudumu, kwamba lazima sisi kama Mbalizi yetu hii, kama ukanda huu, tuwe na hospitali ya kwetu ambayo itaweza kutuhudumia wananchi, ambapo tukienda hatutakuwa na shida yoyote. Tuliwahi kulitoa sehemu moja tukasema tupendekeze maeneo ambayo tunaweza tukajenga hospitali ya kwetu ya wilaya, ukiachana na hospitali ya Inyala, kwa sababu tunajua kabisa kwamba watu hawawezi kutoka hapa kwenda mpaka wapi? Kwenda mpaka Inyala. Sawa jamani? Kwa hiyo lazima tutengeneze utaratibu wa kwetu, hata sisi tunapokaa kwenye maeneo yetu lazima tuibue huo mjadala wa kuainisha maeneo ni wapi tunaweza tukapata hiyo hospitali na tukaweza kujenga ili tuweze kuhudumiwa vizuri.
Like, share na usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Mbali TV kwa habari kem kem.